Kuwa ndani ya Yesu ndo maisha bora. Hakuna ubora ulio nje ya Yesu, lakini ndani ya Yesu tunapataka kila kitu kizuri. Kwa kuwa ukiokoka ukiwa ndani ya Yesu utaogopa kila kitu ambacho kinaitwa dhambi, na ukiogopa dhambi huwezi kuwa na matatizo hata huko nje kwa maisha ya kawaida, kwa kuwa vitu ambavyo tunavyokatazwa hapa duniani ni hivyo hivyo ambavyo Mungu pia anakukataza vitu ambavyo huwezi fanyia mwingine usipate shida na serikali. Ni hivyo hivyo ambavyo ukivifanya pia hauwezi patana na Mungu. Sasa wokovu ni neema ya upekee, na hiyo kitu nakuwaga najivunia nayo. Haingelikuwa wokovu kama siko hapa na ninyi wala sijuani na ninyi. Singelikuwa wokovu kama siko jinsi nilivyo, lakini neema ya Mungu ambayo iliyonikokota, iliyonikutanisha, ikaniokoa, ndio maana inanifanya niwe na ndugu, niwe na wakaka zangu hapa, niwe na wadada zangu wakubwa kwa wadogo, niwe na wamama zangu hapa. Yaani nikiwa pamoja na ninyi mimi sikuwagi na stress, sijisikiaki niko na shida, sionaki kama ninapungukiwa kitu, sionaki kama ninakosa watu, sababu niko na ninyi ambao Mungu alinipatia, ambao wokovu ilininyang'anyia. Sifa kwa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Pia kinachonifanya nimshukuru Mungu, kuna jambo fulani ambalo Mungu amenisaidia kuliona usiku wa leo, nikasema ni jambo ambalo mara kwa mara tunakuwa tunalidharau, sababu kwa maisha ya kimwili kuna vingine ambavyo tunakuwa tunavifanya, tunaona tuko sawa, kumbe mbele ya Mungu tunaenda kinyume. Kuna mengine mambo wakati wa sifa na maabudu tunaweza fanya, tunasema ni kwa utukufu wa Mungu, tunamrudishia Mungu utukufu, kumbe tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nilipata picha fulani, tuko katika kanisa, tuko katika ibada hivi, nikaona mama moja akaniita, akasema tu mama mwenyewe amekuja na vitenge viwili, aje na kimoja aje atusaidie. Kwa mawazo yangu ya kidogo wala ya kimwili, mimi nikazania kuna dharura fulani kwa mama fulani mjamzito, sasa inabidi tufanye nini? Tumfanyie huduma ya karibu karibu, tumstiri na hivyo vitenge ambavyo tumeweza kuwa. Nikasimama na changu wa kwanza, nikakimbia nacho, nikampatia huyo mama, naye alikuwa anafunga vitenge viwili. Wakati anafunga hicho kitenge chake, anachukua hicho cha kwangu, ye akakifunga tena juu ya hivyo vitenge vyake viwili ambavyo alikuwa anavivaa. Akasema hivi, jamani, mnaona jinsi ninavyofunga hiki kitenge? Sote kanisani tukasema ndiyo, na kulikuwa watumishi. Akasema nikianza leta wakati tunaanza imba wimbo fulani hivi, mimi nikianza kuwa sawa vile niko kama na kunyonga kiuno, inaonesha picha gani? Watu wakanyamaza. Akasema kuna michezo mingine ambayo tuko tunaleta kanisani ambayo haimpendezi Mungu. Tutadhani tuko tunamsifu Mungu wala tuko tunamwimbia Mungu, kumbe tuko tunamsifu shetani, sababu ni michezo ambayo tuko tunaiga kwa wale wasanii wa huko nje, kama wale wanaocheza na huyo Diamond, wanaocheza na Fally Ipupa na wengine wasanii ambao mnajua wanajua kunyonga viuno. Sasa na sisi kanisani tukija kuanza kuwa na nyonga hapa viuno, tunamsifu nani? Ni Mungu wala huyo shetani ambaye wale wenzetu wanafanyaka huko nje, ndio na sisi tuko tunaleta kanisani. Wakasema maigizo ama vitu ambavyo tunakuwa tunaona huko nje, kule nje, tuwe tunaviacha, tuwe tofauti na watu wa huko nje. Sisi tuko wa Kristo tena wa Pentekoste, inabidi tuishi kama vile wa Pentekoste na tuishi kipentekoste. Wakati nilipata hiyo jambo nikastuka, nikakumbuka muda fulani kuna nyimbo fulani zenye zinakujaka na zinakutuma ucheze jinsi isivyostahili, ila Mungu atusamehe sana.
Hiyo ni dawa ambayo kila mmoja ukijua ngambo yako inakugusa. Kwa kuwa kwetu nyumbani kuna kuwaka lugha moja Lingala nasemaga, ukitupa jiwe wakati wa giza, huyo ambaye atalalamika, maanake huyo ndio ambaye jiwe limepata, maanake kwake ndio kimeachiliwa. Ni kusema kama unajisikia ndani yako hilo jambo lipo, badilika na ugeuke. Nitaimba kawimbo kadogo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kusahau mimi ingawa akinificha. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu anishibisha neema, anipa yote yanifaayo kwa roho yangu na mwili. Sijaiona nyingine siku na jana imetoweka na leo anazijua hitaji zote ninazo. Sijaiona nyingine siku na jana imetoweka na leo anazijua hitaji zote ninazo. Maua yote anayavika na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Ninafurahi katika Bwana na kama ndege ninaimba, najua kwamba nyakati zote Baba ananitunza. Sijaiona nyingine siku na jana imetoweka na leo anazijua hitaji zote ninazo.
Kofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa kweli kwa kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu sana. Tuwe wazoefu wa kushukuru Mungu wa kila wakati, sababu kulala tu na kuamka si kitu cha kawaida.
Wengi wanalala na wanaishia eko, lakini we na mie kama tumelala na tukaamuka, si kwa sababu ya ujanja wetu wala uzuri wetu, lakini neema ya Mungu ndio imetuamsha tena. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa niko hapa. Nikiwa niko huku Lusikisiki najisikiaga fieri sana kuwaona mwe wote. Nikiangaza macho hivi najisikia munene sana. Kwa kweli ni juu mtu haonagi muroho ya mwingine. Najisikia kwamba niko, sijui kama niko wapi, kama niko mbinguni sijui. Nashukuru sana sababu Mungu amenipa familia kubwa. Amenipa watoto wengi. Amenipa familia yenye sijui naweza nikasema nini. Namshukuru Mungu sana, tena nawapenda sana. Mungu awabariki. Nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu na atabakia Mungu tu milele na milele. Asante sana, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Acha kwanza nicheke na Bwana asifiwe tena. Amen. Unajua kama mimi napita hapa kumshukuru Mungu, Mungu anatupenda. Na Monday nilitoka hapa nikaelekea Debeni. Wandugu, kama tuko hapa tumshukuru Mungu. Mungu anatupenda katika province hii na Mungu anatupenda katika Lusikisiki. Kwa maana mambo nimeona Debeni na kisi tunapoishi kwa leo hapa, mkono wa Mungu uko juu yetu. Bwana asifiwe. Tulikuwa konferensi ya Asere, kuko watu biko na miezi 4 hawaingiaga hata mtaani. Wanaanzaga enda kuemea, wanapatia wenye nchi ndio wanaenda kuuzia chakula. Lakini sisi kwa neema ya Mungu tunatambatamba kama watoto wa mfalme. Bwana asifiwe. Hiyo ni neno nilisema nikifika nikumshukuru Mungu kwa maana Mungu anatutikia mkono. Bwana asifiwe. Nilipoanza kurudi nilikutanana na majanga kwenye gari. Bwana asifiwe. Niliingia kurenke tu kuingia kugari, wakanambia ni wale wale hawa wanaingia mgari. Bwana asifiwe. Mlikuwa vijana hivi vitatu. Nakwambia ilikuwa ni matata. Kama wewe kukua kwa Mungu wako alikuwa. Na ndio maana kwa siku hizi kama ule mwimbaji alisema, mdomo wako usifanye nini? Usikupoze. Kuwa nini? Unyenyekee. Kwa maana ukikuwa mtu wa kujipandisha, maisha yako kwa hatarini. Walianza kusema makwelikweli mpaka kisi tulitoka Debeni, mpaka kisi tuliingia Lusikisiki. Mwana kwambia sasa mwenzangu njoo huyo pale. Basha kwa majina, basha jipanga majina fulani fulani fulani. Ile ni nini? Ni chanzo kusema asikie gisi ndaongea. Niligeuka bubu, gisi nilitoka Debeni mpaka gisi nilifika hapa. Bwana asifiwe. Tuendelee kuombea hii hali tuko nayo. Bwana asifiwe. Kwa maana tuko muhali ngumu. Na zaidi wa mama na wa baba, tuwe watu wa kukaa kwa magoti tukimlilia Mungu hii hali ipite. Kwa maana tuko muhali ngumu sana, na wale wanaosafiri kwenda long distance, kama uko long distance, mdomo yako funga, hata ukuingize kidole kwenye macho kuwa sawa uone, kwa maana tuko nyakati ngumu. Lakini wakati niliona tu Mungu ananifikisha hapa, akasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ile amenilinda kwa nyakati ngumu. Mungu apewe sifa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Katika kipindi hiki tulichokipitia, kwa kweli haikuwa kipindi kidogo, japokuwa kweli Biblia nasema kwamba tushukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu kwa jinsi aliendelea ananiongezea nguvu. Haikuwa virahisi, lakini niliona mkono wa Mungu, na nashukuru tena kwa kanisa kwa jinsi mlijitolea na jinsi juhudi yenu kusaidia ewa mambo yote. Naomba Mungu awabariki kupitia tendo hili. Juu haikuwa virahisi. Na kitu cha mwisho tunamshukuru Mungu, niliposikia sauti ya mwisho ya Mary, balikuwa wako naongea na Mary pale. Bwana, nilisikia alikuwa anamwambia tu bwana, sina kuachia tu kwa Bwana. Sasa kwa kweli mpaka hivi najisikia nguvu kwa kuwa niko na mama.
Amen.
Ndo yani naona kama sikupungukiwa, kumbe bado tungali tuna mama hapa kando. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaenda kukaribisha, tutapandisha mikono yetu ya shukrani kwa maana Mungu ametendea mengi sana, na uongee jambo. Asante Yesu Kristo. Tunasema asante kwa yote umeweza kututendea, sifa na shukrani zikurudilie kwa makuu yote umeweza kutupigania usiku na mchana. Tunasema asante Yesu Kristo. Asante kwa yote umetendea. Na pale kwenye panakuwa na shukrani huwa kuna mahitaji, tupandishe mikono yetu ya mahitaji na muonyeshe Mungu. Baba Mungu, tuonekanie kwa yote na sisi tunatendea. Uzima na msaada tuonekanie kwa mahitaji yote umetupigania kupitia jina lako Yesu Kristo. Kristo. Basi nitakaribisha kwa wale wenyewe walijiandaa ili kutuongoza kwenye nyimbo za sifa na maabudu, nasi tutasimama ili tumtukuze Mungu.
Amen. Tusimame basi sote, tusimame tumwabudu Mungu na kumsifu.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea
Chagua leo, chagua leo, chagua leo. Imba, imba, imba. Oh, chagua leo. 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 Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu piga mikono. Pamola, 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 pamola. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe. Ah, pamola, pamola. Pamola, pamola. Pamola, pamola. Pamola. Wewe milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wewe milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wewe milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wewe milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wewe milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wewe milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wewe milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo, Mungu wa mapendo, Mungu wa salama, Mungu wa salama, Mungu wa mapendo, Mungu wa mapendo, Mungu wa salama, Mungu wa salama, Mungu wa mapendo, Mungu wa mapendo. Ah, tumbelele, tumbelele, bana biso. Tumbelele, tumbelele, bana biso. Tumbelele, tumbelele, bana biso. Ah, tumbelele, tumbelele, bana biso. Ah, tumbelele, tumbelele, bana biso. Ah, tumbelele, tumbelele, bana biso. Oh, kele, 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 kele. Kele, kele. Ah, kele, kele. Ah, kele, kele. Oh, kele, kele. Ah, kele, kele. Ah, Zambe wa moyo, zambe wa moyo, zambe wa moyo. Zambe wa moyo, zambe wa moyo, zambe wa moyo. Zambe wa moyo, zambe wa moyo, zambe wa moyo. Pigia Yesu makofi. Anastahili Bwana wa majeshi. Mrudishie utukufu kwa neema na pendo lake. Basi tunaenda kumwabudu Bwana wetu. Inua moyo wako tumwabudu pamoja Mungu wetu, maana anastahili. Hebu pandisha sauti, mwambie Bwana unatosha, mwambie Bwana unaenea, hakuna kama na wewe. Wewe ndio mwenye vyote, wewe ndio mwenye utukufu wote. Kumisama sanzolama yonde Nzambe na biso Yahweh Nzambe kumisama Yahweh. Oh, kumisama Yahweh. Oh, yonde Nzambe, Nzambe, Nzambe.
Heshima. Pokea Baba, pokea, pokea Shaddai. Unastahili Mungu Baba, unastahili Adonai, unastahili Baba, unastahili Elohim. Nimwabudu nani? Nimtukuze nani? Isipokuwa wewe Bwana, isipokuwa wewe Bwana. Oh, haleluya, haleluya Bwana. Pokea sifa Bwana, maana ni uhai wako ndani yangu, ni pumzi yako inayozunguka kwenye mishipa, ni pumzi yako inayopiga kwenye mapafu yangu, ni pumzi yako Jehova, ni pumzi yako Bwana, ni pumzi yako Shaddai, ni pumzi na uhai wako unaotembea kwenye mifupa yangu. E Bwana, si nguvu zangu wala si akili zangu, bali ni wewe. Ndio maana nafsi yangu haijasahau matendo yako, sijasahau Bwana ulikonitoa. Ndio maana nimekuja kushukuru, sijasahau Bwana. Elakoteria Antali bravo shakatalia lavaste pere mente libro los ila conferia janta labra bosha. Unastahili Bwana, ni neema yako tu, ni neema yako tu. Mimi nilivyo ni neema yako, mimi nilivyo ni neema yako Bwana, neema yako Bwana.
Taomba mtumishi Baba
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, hakuna Mungu tunaweza kuabudu, kwa maana umetenda makuu. Ulinzi wako Bwana umetulinda, maana shetani anakuwa na target watoto wako, lakini Baba unaendelea kulinda taifa lako, mkono wako tunaendelea kuona, kwa maana siku ya leo kukusanyika mahali hapa sio kwa uwezo wetu, ni kwa neema yako. Ndio maana tunakurudishia utukufu na heshima milele na milele. Kila mwenye pumzi anaendelea kulisifu jina lako, kwa maana unaendelea kulinda. Angalia Baba, majanga ya maji yanaendelea kufurika watoto wako, lakini unaendelea kutetea familia zetu, wanaendelea kusurika kwa ajili ya maji na beba watu maelfu, lakini Baba wanasurvive. Na sisi Baba, katika nchi hii hata majanga yanaendelea kutawala, Baba, mkono wako tunaendelea kuona, unaendelea kutetea familia zetu, unaendelea kututetea sisi Bwana. Tukupe nini Baba? Acha Bwana, kwa uhai huyu kingaliki unatupatia, ni lazima tukusifu, ni lazima tukuabudu, kwa maana hakuna Mungu kama wewe Baba. Angalia waliokuwa wagonjwa, Mungu umewanusurisha Baba, waliokuwa na shida mbalimbali, walio katika masafari, unaendelea kuwaonekania. Ni katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa kazi umeendelea kuifanya, kazi ya msalaba Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi makofi na vigelegele. Ikiwa hapo nataka kujiunga na kwaya ya kumsifu Mungu, nakaribishwa kabisa. Basi twende kusikia mahubiri kupitia waimbaji. Tutaanzia na kwaya kubwa kwa nyimbo moja. Watoto mupo? Tupe nyimbo moja na kwaya pili nyimbo mbili. Yaani tutamalizia na bendi kwa nyimbo mbili. Karibu. Na wanapokuimba tunatoa sadaka zetu, na kwa mwisho bendi wakati itapoimba tunatoa sadaka yetu ya injili na chakula. Karibu.
Nyenyekea, Mkono wako Bwana uwe juu yetu. Tunaanza kazi mkono wako Bwana uwe tunaanza kazi toka kwa mawe, mkono wako Bwana uwe juu yetu. Tunaanza kazi zito kama mawe, mkono wako Bwana uwe juu yetu.
Jeshi moja tutamshinda shetani. Mungu akae pamoja. Mungu akae pamoja. Mungu akae pamoja. Mungu akae pamoja. Umoja ni nguvu. Tuwe kundi moja na jamaa moja, ndilo kanisa la Mungu. Tukiwa jeshi moja tutamshinda shetani. Umoja ni nguvu. Tuwe kundi moja na jamaa moja, ndilo kanisa la Mungu. Tukiwa jeshi moja tutamshinda shetani. Mungu akae pamoja. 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 Mungu akae pamoja.
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Oh. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen. Tika ngai na yembela yo. Tika ngai na kumisa yo. Tika ngai na netola yo. Amen. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen. Kolo tika na kumisa yo. Kolo tika na sanzola yo. Kolo tika na netola yo. Amen. Amen, amen, epai na yo. Amen, amen, epai na yo. Amen, amen, epai na yo.
Haleluya kanisa, haleluya.
Waliwalinda lakini wakafa. Majeshi waliwalinda lakini wakafa. Wako wapi marais waliolindwa na mahelikopta? Majeshi waliwalinda lakini wakafa. Majeshi waliwalinda lakini wakafa.
Wewe unayemtegemea mwanadamu utaaibika. Wewe unayemtegemea mwanadamu utaaibika. Mwanadamu leo yupo na kesho hayupo. Mwanadamu leo yupo na kesho hayupo. Ukijiwekea mabodigadi unadhani watakulinda. Wa kutegemea ni Mungu, ni Mungu pekee yake. Wa kutegemea ni Mungu, ni Mungu pekee yake.
Wako wapi marais waliolindwa na mahelikopta? Majeshi waliwalinda lakini wakafa. Majeshi waliwalinda lakini wakafa. Wako wapi marais waliolindwa na mahelikopta? Majeshi waliwalinda lakini wakafa. Majeshi waliwalinda lakini wakafa.
Ukijiwekea mabodigadi unadhani watakulinda. Wa kutegemea ni Mungu, ni Mungu pekee yake. Wa kutegemea ni Mungu, ni Mungu pekee yake. Nimejificha chini ya mwamba, nimejificha chini ya mwamba, nitalindwa nawe Yesu, mikononi mwako niwe salama. Nimejificha chini ya mwamba, nimejificha chini ya mwamba, nitalindwa nawe Yesu, mikononi mwako niwe salama. Nimejificha chini ya mwamba, nimejificha chini ya mwamba, nitalindwa nawe Yesu, mikononi mwako niwe salama. Nimejificha chini ya mwamba, nimejificha chini ya mwamba, nitalindwa nawe Yesu, mikononi mwako niwe salama.
Nilipokuwa gizani, mambo yangu yote yalikuwa ya giza, ya giza. Nilipokuwa gizani, mambo yangu yote yalikuwa ya giza, ya giza. Nilipokutana na Yesu, maisha yangu yote yakabadilika. Tazama kuwa kiumbe kipya ndani yake. Kukutana na Yesu, maisha yangu yote Sasa namfuata yeye. Yesu ndiye mkombozi wa maisha yangu. Nakaza mwendo mimi, nakaza mwendo mimi mwanadamu, nakaza mwendo mimi, sitarudi nyuma. Nakaza mwendo mimi, nakaza mwendo mimi mwanadamu, nakaza mwendo mimi, sitarudi nyuma. Lengo langu kufika mbinguni nikamwone Bwana wangu, nikaimbe na wamalaika wimbo wa Musa na yule wa mwana-kondoo. Nishike mkono Yesu, niongoze Baba, mimi nivuke ng'ambo kwenye makao ya milele. Lengo langu ni kufika mbinguni nikamuone Bwana wangu, nikaimbe na wamalaika wimbo wa Musa na yule wa mwana-kondoo. Niongoze Baba, niongoze Yesu, mimi nivuke ng'ambo kwenye makao ya milele.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Basi makofi na vigelegele kwa waimbaji wetu. Hiyo hapo unataka kujiunga, unakaribishwa. Yaani hiyo ukitaka kumtumikia Mungu kupitia hiyo huduma, na hakuna kizuizi, unawaona tu hapo na unaanza kuchapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha niite kwaya pamoja tuongoze kwa nyimbo moja ili tuende kusikia neno la Mungu.
Acha niimbe, acha nisifu, si wote waliopewa neema.
Unastahili, unastahili Bwana, unastahili Mungu, hata tusifu, hata tuimbe, maana si wote waliopata neema hii. Tumepata sisi tuliosamalishwa neema hii. Tumeona mkono wako Bwana, tumeona neema yako Bwana, tumeona upendo wako Jehova. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima. Unastahili e Bwana, unastahili Elohim, unastahili El Shaddai, unastahili Adonai, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili Eliyahu milele, unastahili Bwana, wewe uko ambaye uko, unastahili utukufu na heshima. Wewe Yesu, ni neema ya ajabu, ni neema iliyoko juu, ni neema ya ajabu Bwana. Sisi kuwepo mahali hapa ni neema ya ajabu Bwana, ni neema ya ajabu Bwana, ni neema ya ajabu ipitayo kawaida Bwana. Sisi kuwepo hai ni neema ya ajabu. Yesu Bwana, pokea sifa, pokea Bwana, pokea Jehova, pokea Msalaba, pokea Elohim, pokea Msalaba, pokea Bwana, pokea Jehova, pokea Bwana, pokea Jehova, pokea utukufu na heshima. Unastahili Bwana, unastahili Elohim, unastahili Elohim, unastahili Adonai, unastahili Bwana majeshi, Mungu mzima, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tamwomba mwalimu wetu akikuombea sadaka na amwombee na mhubiri.
Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo, tunaleta matoleo haya mbele zako tukikushukuru kwa nafasi uliotupa na baraka uliotukirimia katika wiki nzima, nasi tukaona katika yale tuliyofanikiwa uliotubariki, nasi tulete sehemu ya mapato yetu mbele za uso wako Bwana. Tunaamini katika sadaka kuna majibu, katika sadaka kuna wito ambao Bwana humgusa kila mmoja kwa kadri ya ukunjufu wa moyo wake na kuona kwamba ni vema alete sehemu ya mapato yake mbele zako Bwana. Tunaamini kwamba kila mmoja aliyetoa kwa moyo mkunjufu hautamwacha pesa yake wala toleo lake kupotea bure, lakini Mungu utambariki kadri ya wema na fadhili zako, kadri ya ahadi zako ambazo ulituahidi kwamba leteni zaka zilizo kamili, nanyi mtaona kama sitowabariki, na hata ghala zenu zijazwe kwa namna ambavyo mtakosa mahala pa kuweka na kuweka baraka zangu. Nasi Mungu, kwa uaminifu wako na kwa ahadi zako ambazo hazijawahi kuisha, tunaamini kwamba ahadi zako zinadumu milele. Acha uwaguse na kuwabariki wote waliotoa matoleo haya, ukabariki sadaka hii. Na sadaka hizi tunajua kwamba zinafanya kazi katika kanisa lako. Tunaomba kila kazi itakayofanyika, Bwana uangalie na kuwakumbuka wote waliotoa matoleo haya katika jina lako Yesu Kristo. Tunamleta na mtumishi wako mikononi mwako, umuongoze kama upendavyo wewe. Maneno yasitoke kinywani mwake, bali Roho wako Mtakatifu akamwongoze na kutawala akili na mawazo yake, midomo yake ikasimamiwe, ili kwamba atakayoyazungumza yakawe yenye kuleta faraja, yakawe yenye kuleta uzima wa mioyo yetu, yakawe yenye kuleta matumaini. Katika neno lako tunapata matumaini, katika neno lako tunapata ushindi, katika neno lako tunapata ushujaa, katika neno lako tunapata nguvu, katika neno lako tunapata kukumbuka yale ambayo tumesahau. Bwana, msaidie mtumishi wako Akanene sawasawa na mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Karibu Bi Maria.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Amen, amen. Ndio, namshukuru Mungu kwa kuwa mbele zenu katika siku ya leo ambao ni Sunday ya kwanza ya mwezi wa 5. Amen. Yaani tunabaki na huu mwezi wa 5 na wa 6 tuugao mwaka katikati. Mungu atusaidie sana. Namshukuru Mungu kwa kuwa hapa mbele zenu angalau kwa kibali ambacho amenipatia tena kusimama mbele za watu wake. Amen. Ya, pia nashukuru kwa baraza nzima kwa kunipa nafasi hii, kwa kunipendelea. Amen. Ndio, nashukuru vile vile kwa kiongozi wa ibada, Mungu akubariki. Wapigaji vyombo, Mungu awabariki. Na kanisa nzima, Mungu atubariki sote. Amen. Ndatoya alikata nyimbo lakini tulikuwa hatupo tena hapa. Mungu atusaidie sana. Yaani angeendelea kidogo basi Kristo inawezekana angefika ninyakua kanisa hapo hapo. Au nyie hamkukua? Mungu atusaidie sana. Ndio tuwe tuna tabia ya kujisahau tukiwa mbele za Mungu. Amen. Acha tujifunze maneno madogo ambayo tumepewa na Bwana kuja kuliambia kanisa. Last Thursday tulikuwa tunazungumzia habari za uvumilivu mbele za Mungu kwa mateso tunayopitiaga kila siku ya dunia hii, na Biblia hiyo pekee ikatuambia kwamba kama tuko duniani tusipigwe au tusivumilii kwa sababu ya mabaya tunayoyafanya. Mtu anapokwenda kuiba akipigwa, au ukifanya dhambi ukanazwa ukapigwa, usisemi kwamba eti umevumilia ndo unakuwa unafanya mema machoni pa Bwana. Hapana. Lakini unapopigwa kwa sababu ya mateso tu, kwa sababu ya jina la Yesu, hapo ndipo ambapo panakuwa na mema mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Pale ambapo unakubali kulala njaa kwa sababu tu ya kutokumkosea Mungu, hapo ndipo panapokuwa mema machoni pa Bwana. Amen. Pale ambapo unakubali kutembea na miguu ili tu usiaibishe jina la Bwana, hapo ndipo panapokuwa mema mbele ya macho ya Mungu. Amen. Kwa hiyo tuwe watu wenye kuvumilia ili kwamba Mungu wetu aendelee kutupatia mema ya ulimwengu huu. Amen. Lakini leo tutajifunza somo ambalo linasema maandalizi ya safari. Mungu atusaidie sana. Maandalizi. Amen. Kila mtu kuna jinsi anaweza akafafanua neno la safari. Kila mtu na inawezekana na njia yake ya kufafanua neno la maandalizi. Amen.
Niombe tu usilale, jipe muda kidogo tu, kwa maana sitakuwa mrefu sana. Jitahidi sana. Kama ulikuja unakula ugali nyumbani, basi simama ili kwamba usilale. Inawezekana ili neno litaenda kuokoa maisha yako siku ya leo. Mungu atusaidie sana. Some Mathayo sura 24, tutaanzia pale mstari wa 36. Hapo ndipo tunapopatafuta vizuri vizuri. Wewe unaweza ukaendelea unapokuwa ukisoma kule nyumbani, utaendelea mpaka mstari wa 44. Lakini sisi tutabase hapa kwenye mstari wa 36. Amen. Tusomaji?
Tunasoma Injili ya Mathayo 24 mstari wake wa 36.
Ndio.
Tunasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Amen.
Amen. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, mbele zako Mungu ninajiacha, akili zangu, moyo wangu, fikra zangu, nisingelionekana mimi tena katika muda huu, wala maneno yangu yasingelisikika tena. Acha Roho wako aseme na kanisa lako sawa sawa na jinsi ulivyokusudia. Mimi ni messenger tu, lakini msemaji mkubwa ni wewe, e Bwana. Nakusihi nisingelipitiwa na neno lolote uliloandaa kwamba likaanguke juu ya maisha ya mtu mmoja hapa, bali kile ulichokiandaa kikasemewe, basi Mungu kakiseme wewe, ni kwa jina lako Yesu Kristo. Kila roho mbaya ya kupeleka akili za watu, kuleta usingizi, kutosha mahali hapa Bwana, zikaende mbali na kuta hili kwa jina la Yesu Kristo, amen. Maandalizi ya safari. Amen. Maandalizi, ukisikia neno maandalizi, tunaona neno kujitayarisha. Amen. Tunaona neno la kujiandaa, tunaona habari za mipango, na tunaona kufanyaje, tunaona hatua. Mungu atusaidie sana. Ukisikia maandalizi, tunaona kujitayarisha. Bwana Yesu atubariki. Ukisikia maandalizi, tunaona neno la kujiandaa, kupanga vitu vyako, kupanga kazi zako, kupanga mambo ambayo.